Naam, ni kwa mara nyingine tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa kabisa ya Arena Sports. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi katika channel yetu, basi tunakukumbusha kwa moyo mnyenyekevu usiache kulike, kucomment na kushare kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na leo tunaendelea tena na sakata zima la usajili wa dirisha dogo, ambapo tuna kumbukumbu vizuri Disemba 16 mwaka jana dirisha liliweza kufunguliwa na kuwekwa wazi kwamba timu zina uwezo wa kufanya usajili na timu nyingine zina uwezo wa kumaliza mikataba na wachezaji wao, na imekuwa ni desturi ya timu nyingi kwa hapa kwetu kufanya marekebisho. Na leo tunazungumzia kwa upande wa Yanga baada ya kutambulisha mchezaji wao Mudathir Yahya alikuwa akitumikia klabu ya Azam. Sasa wameamua kuweka wazi kuhitaji kufanya usajili wa mshambuliaji mwingine ambaye atakuja kuongeza nguvu pale Mayele anapokuwa ametoka nje, maana tumeshuhudia Mayele akitoka nje alikuwa akiingia Makambo, basi uhusiano wao unakuwa uko mbali kidogo. Sasa wameweka wazi usajili wa Kennedy Musonda ambaye anatarajia kujiunga na wananchi katika usajili wa dirisha dogo, na usajili wake unategemewa kuanza muda si mrefu, kwa maana mazungumzo yamekuwa yakiwepo, na kama unavyojua hizi ni tetesi, kwa hiyo zinakuwa zina mambo mengi, lakini tunaendelea kufuatilia kwa kina kusudi kuweza kujua na kupata taarifa kamili ni hatua gani zimefika kufuatia usajili wa Kennedy Musonda anayetokea Zambia akiwa anahitaji kujiunga na wananchi kwa ajili ya kukitumikia kikosi hicho, na imekuwa ni matarajio makubwa kwa wananchi kupata mchezaji ambaye atakuwa na uwezo kama wa Mayele pale ndapo ana Mayele anapokuwa yupo nje. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, usiache kulike, kucomment na kushare katika video zetu kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata taarifa zako. Mpaka muda mwingine tena, nikutakie jioni njema. Bye bye.